Kikao cha kurugenzi ya mawasiliano Ikulu na maafisa habari kimemalizika siku yake ya kwanza, yaani Disemba 17, 2025, huku mada mbili za mwisho zikitolewa. Awali, mwanahabari mkongwe Neville Meena alitoa mada, huku pia Balozi Yusuf Tindu Mdolwa ambaye ndiye mkuu wa itifaki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa mada. Akitoa mada ya itifaki na ziara, Balozi Tindu Mdolwa aligusia mambo kadhaa ya kiitifaki na ziara, huku maswali na maoni kadhaa yakatolewa. Punde alipokamilisha hili, mwongozaji wa shughuli hii, mwanahabari na afisa habari mkongwe Innocent Bungi alitoa nafasi tatu, miongoni mwao ni maoni ya Kazi Mbaya Makwega, afisa habari kutoka mkoa wa Mara, ambapo alizungumzia kwanza kisa hiki.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Disemba 15, 2025, mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi alifanya ziara katika kijiji cha Kinyambwiga, wilaya ya Bunda. Kwanza alitembelea mgodi wa dhahabu, kisha mheshimiwa huyu alizungumza na wananchi wa kijiji hiki chenye mitaa 17. Katika kikao hiki wananchi walihoji kuwa wanamtaka mwenyekiti wa mtaa wao ambapo mkutano huu unafanyika ili awepo mbele na awe anamkaribisha mkuu wa mkoa kila mara anapoongea nao. Mkuu wa mkoa Mara akauliza kama hoja hii ilikuwa na heri au shari kwa mwenyekiti wao na wa kitongoji. Wananchi wa kijiji cha Kinyambwiga waliokuwa mbali wakasogea jirani, kisha mmoja wao akasema kwa karibu hawana shari bali ni heri. Mwenyekiti wao wa mtaa wanampenda, bali na furaha kama wangemuona mwenyekiti wao akiwa mbele na jirani na viongozi wakubwa. Mkuu wa mkoa Mara akauliza, mwenyekiti wenu yu wapi? Mtendaji wa kijiji akajibu kuwa alikuwa anauguliwa, anauguza huko hospitalini. Mkuu wa mkoa Mara akasema, wana kitongoji na mtaa, kumbe mna mahaba na mwenyekiti wenu.
Mimi jina langu naitwa Kazimbaya Makwega kutoka RS Mara. Siku ya tarehe 15 mwezi wa 12, mkuu wetu wa mkoa wa Mara alitembelea kijiji kimoja kinaitwa Kinyambwiga. Kile kijiji kina dhahabu. Tulipofika kijijini pale, wanakijiji wakaomba mwenyekiti wa mtaa awepo mbele pale azungumze. Itifaki inakataa. Mkuu wa mkoa akauliza, jamani, shida nini? Mwenyekiti amewaibia? Hapana. Wakasema yule mwenyekiti ana sifa nzuri sana ya uaminifu, kwa walitaka awe anamkaribisha mkuu wa mkoa wakati anaongea. Mimi sina swali, mimi nashauri. Tuko hapa kwa ajili ya yaliyotokea. Kuna watu miongoni mwetu wana nafasi, lakini taswira yao sio nzuri. Kwa mimi nashauri hasa kwa mzee wangu Tito Mwangi, shauri rahisi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama lazima waondoke. Ni ushauri wangu ili rais aweze kutengenezewa njia, vinginevyo hatuwezi kuishi.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Ndugu Makwega akasema kumbe huyu mwenyekiti eneo lao lina madini ya dhahabu na huwa hawadhurumiani pale kijijini. Kila kijiji kinapopata mraba wake unatumika ipasavyo, na hata akina mama wakiomba mchanga wa mabaki ya dhahabu wanapewa bila ya maneno, huku wakijipatia hadi shilingi milioni 30 kupitia mchanga huo. Ndugu Kazimbaya Makwega akasema kuwa itifaki katika ziara hii ndani ya siku hii ambapo mkuu wa mkoa Mara ilikuwa ni vigumu kwa mwenyekiti wa kitongoji kupewa nafasi, lakini kwa hulka ya wanakijiji na tabia njema ya mwenyekiti huyu, kama angekuwepo angepewa nafasi ya kuongea. Ndiyo, kwa hakika itifaki inagoma, lakini tabia njema ya mwenyekiti zinalazimisha.
Ndugu Makwega akasema maneno haya: kwa sasa Tanzania ina baadhi ya viongozi kiitifaki nafasi zao ni za juu, lakini wameshachafua majina yao. Hivyo nashauri ili kumpa nafuu rais wa sasa, lazima wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama watupishe.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu,
Sawa? Unaielewa hiyo falsafa? Usiogope kuanguka sasa, haujafa. Unanielewa? Maandiko yanasema mbegu isipo kufa haiwezi kuota. Uadilifu ni mwanga na waadilifu ni wachache. Be ready to fight. Pambania uadilifu, kwa sababu unapambania jambo la Mwenyezi Mungu, unapambania the majority. Usiogope kudhurika, simama katika uadilifu, lakini mwisho utashinda. Mnamwamini Mwenyezi Mungu au mumwamini? Mnamwamini? Sasa Mwenyezi Mungu sio mdoli. Mwenyezi Mungu sio mdoli. Elewa hilo. God is light and God sees.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Ndugu Makwega pia aligusia na hili idara ya habari maelezo. Kwa muda mrefu viongozi wake wa juu wamekuwa wakitoka katika taasisi zingine, huku idara hii kwa muda mrefu watumishi wake wa ndani wamekuwa hawapewi nafasi za mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji wa serikali. Kwa nini? Kibaya zaidi ni nini katika nafasi hiyo? Kwa nini katika nafasi hiyo mtu apewe nafasi mbili, apewe mtu mmoja? Kweli sasa mtu mmoja anapewa nafasi mbili, hawezi kuzifanya kazi hizo vizuri. Majukumu ya kwanza, majukumu ya pili, majukumu ya familia yake, majukumu ya tatu. Je, ataweza kufanya vizuri? Hawezi kufanya vizuri.
Jambo la mwisho nampa tena Tido Mhando ni hili, idara ya habari maelezo.
Tusikilize, tusikilize jamani,
Idara ya habari maelezo kwa muda mrefu imekuwa ikipokea wakurugenzi kutoka idara zingine. Kwa hiyo mtu anakuwa msaidizi. Kwa hiyo naomba Tido Mhando, mshauri Mheshimiwa Rais, mtu mmoja asipewe vyeo mara mbili. Hii inakera. Huyu Gerson Msigwa hawezi kufanya vizuri kwenye ukurugenzi wa habari maelezo kwa sababu ana kazi nyingi, ana majukumu ya familia yake. Kwa hiyo mimi nakushauri mzee wangu Tido Mhando, nakujua unafanya kazi vizuri TBC, ni mtu mkweli, mweleze rais hili swala linakera, hata watu wa maelezo pale wanakereka.
Mheshimiwa
Mimi nimemaliza.
hiyo ndio feedback nasikia watu wameanza kujibu, lakini naomba tusikilizane jamani, naomba
Kuomba ndugu Dastan Mwando, Tido Mhando, mshauri rais, hiki kitu kisifanyike tena. Ulimwengu huu bado mnampa mtu mmoja nafasi mbili. Na kuamini ndugu Mwando, wewe ni kiongozi mzuri na hili jambo najua utalifanyia kazi tu. Asante. Maelezo haya yalipokelewa katika kikao hiki kama maoni ira jioni ya Disemba 17, kisha kuagana ili kwenda mapumziko na kujiandaa kuikaribisha siku ya pili na ya mwisho ya kikao hiki, kikao kazi ya Disemba 18, 2025.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water. The hospital where I was born is next to the sea. The very famous hospital.
Okay.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice. Go clean myself up, come back to life again.
Okay, all right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you'll see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra.
Okay, thank you for that tip.
I'm telling Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with clean Indian Ocean water.
you for that tip.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Yepi yatajiri katika kikao hicho Disemba 18, 2025? Tuwe sote hapo kesho.
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu ulimwengu huu bado mnampa mtu nafasi mbili mbili. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Night will last forever. Come on! Nobody to make me feel this way. I wait for night and I go. Bring it to me. Can't believe I'm the one. Must be lonely where really no one's there. Want to be real, need to see. First I put your arm around, then I put your arms around. Can't resist this sweet surrender. All night so warm and tender.